Naam, karibu mpenzi mtazamaji wa Star TV. Leo siku nzuri katika mchaka mchaka, niko mtaani hapa. Nilifika maeneo ya nyumbani kumtafuta Pimbi, sijamkuta, lakini nikaelekezwa yuko huko chini huko anavutafuta upepo. Nikaona sio vema kukaa kimya, bora nimfuate tuweze kupiga naye mastori moja mbili tatu kuhusiana na kazi zake, na naona nimemuona ametulia mheshimiwa. Acha tuongee tupige naye mastori moja mbili tatu kuhusiana na kazi yake, pia na changamoto za kazi mpaka sasa. Habari ya saizi mheshimiwa?
Salama, mambo ni aje?
Safi, habari za siku.
Kama kawaida tu.
Changamoto za kazi unazionaje kwa sasa, kwa sababu ni kipindi ambacho umekaa kimya, tunakuona tu kwenye interview tu, umeachiachia kwenye Pimbi TV. Sijui movie unatuambiaje hapo?
Movie zipo, nipo na nafanya vizuri tu. Nipo kwenye tamthilia ya Huba kama unafuatilia DSTV, lakini pia nina tamthilia yangu ipo Star Times inaitwa Zero Brain, inaruka kwenye channel ya Mambo TV. Kwa hiyo unaweza ukaona namna ambavyo tunajichanganya, lakini huko huko pia Star Times katika Mambo TV kuna channel, kuna tamthilia nyingine ambayo sio ya kwangu, nimeshiriki, inaitwa Kizungumkuti. Kwa hiyo zote hizo ni kazi zinafanyika na naendelea kufanya kazi. Mimi siwezi kufanya kazi kwa sababu siwezi kuacha kufanya kazi kwa sababu mimi ni mwigizaji.
Ndio.
Sasa kazi iliyonitambulisha ni uigizaji. Sasa unaachaje kazi iliyokutambulisha mjini na kukuweka mjini alafu ukashika nyingine?
Hapo hapo. Na mpenzi mtazamaji wa Star TV, najua ulikuwa na hamu sana na shauku ya kumuona Mr. Pimbi ambao unapenda kumzoea nyumbani kwetu, wanapenda kuita tajiri mfupi. Ndio jina ambao wanakufahamu kivile sana.
Okay. Kabisa kabisa.
Na live moja kwa moja kwenye Star TV nikaona sio vema, labda nimtembelee uweze kupata moja mbili tatu kutoka kwake, na niko naye hapa tutapiga mastori. Vipi, labda ulianza kazi ya sanaa mwaka gani?
Kazi ya sanaa mimi nilianza, nilikuwa bado niko shule, ilikuwa 2009 na saba kitu kama hicho. Na nilipomaliza shule nilikuwa bado niko mkoani Kigoma. Kwa hiyo nilipomaliza shule
Oh, hapo hapo bwana, mpenzi mtazamaji wa Star TV, kumbe ni mtoto wa nyumbani. Sisi tunatokea mkoa mmoja Kigoma, watoto wa hey.
Kabisa. Kwa hiyo sanaa yangu nilianzia Kigoma nikafanya kule, baadaye nikaona sasa kama sababu ilifikia hatua nikapata jina kubwa sana mkoani pale. Kwa hiyo nikaona sasa kwa nini tena nishakuwa na jina hapa alafu bado naendelea kuwepo hapa. Nahitaji kupiga sasa hatua. Kama nimeweza kushika mkoa wa Kigoma na mikoa ya jirani, basi nahitaji kusogea kidogo sehemu ambayo kidogo kuna media, kuna kazi ambazo kama hizi ambazo nazozifanya mimi. Kwa hiyo nikasogea Dar es Salaam. Kusogea Dar es Salaam nikawa chini ya yule Pastor Myamba. Nikafanya kazi pale chini ya Pastor Myamba kwa miaka 3, baadaye nikatoka nikaanza kufanya kazi za kujitegemea mwenyewe, yaani kazi zangu mwenyewe. Kwa hiyo kuanzia hapo mpaka sasa nafanya kazi zangu mwenyewe. Ikitokea tu mtu ana kazi yake, basi ananiita, tunakaa chini tunazungumza, akifikia makubaliano basi tunafanya kazi.
Hapo hapo kipindi ulikuwa unafanya kazi na Pastor Myamba pale, changamoto gani ambayo uliziona mpaka ukasema ati hamna, bora nijitegemee mwenyewe kama mimi?
Changamoto hazikosekani sehemu yoyote, lakini naweza nikasema mimi kwa Pastor Myamba hakuna changamoto yoyote kubwa nilokutana nayo, kwa sababu kwanza nilikuwa ni mchanga sana kwenye sanaa, lakini pia nimetokea mkoani, kuna vitu vingi sana sivifahamu. Lakini jamaa aliishi na mimi kama mdogo wake tu, sio mfanyakazi. Kwa hiyo naweza nikasema changamoto kwa kupitia pale yeye mwenyewe kazini kwake ama katika kampuni yake, sikupata changamoto. Changamoto zilikuwa nje tu, dharau na nini, kwa watu wananiona vile nilivyokuwa mfupi la nini, wanasema wewe unafikiria utakuja kuwa kama yake na huko wale.
Kwa watu.
Wewe sahau bwana, wewe piga chini, unaona.
Wewe piga chini.
Kwa hiyo kulikuwa kuna design fulani ya kukatishana tamaa,
Lakini ukapambana tu mpaka sasa.
lakini mimi huwa na moyo wa kijasiri sana. Kwa hiyo nilishikilia kile ambacho nimekishikilia tangu mwanzo mpaka sasa hapa tunamshukuru Mungu, alhamdulillah.
Kazi ya kwanza kwenye chaneli yako baada ya wewe kuposti, uliona mapokezi yalikuwaje kazi kutoka kwa pasta kule na kwa sasa unakuwa unajitegemea mwenyewe, kazi yako ya kwanza ukatia kwenye nani yako ile chaneli yako?
Changamoto ilikuwa kubwa kwa sababu unaposti kazi unakuta viewers wawili au mmoja mwezi mzima. Kwa hiyo ni changamoto.
Hakuvunjika moyo na kusema hapa subiri nirudi kwa pasta hapa naona kama sitatoboa?
Hapana, sikuvunjika moyo kwa sababu nilifahamu kwamba watu walimenizoea kwenye ulimwengu fulani, kwa hiyo nimehama kwenye ulimwengu mwingine wa kimitandao. Kwa hiyo kuna kazi kidogo ya kuwajulisha watu kwamba jamani, sasa napatikana huku. Kwa hiyo niliendelea kukaza mpaka ikafikia hatua Napata viewers milioni 1 ndani ya wiki 2. Kwa hiyo kikaa ni kitu kidogo tu sasa.
Hapo hapo kwenye viewers hapo. Nilifuatilia movie yako hapa, ile movie yako ya Tajiri. Ya, ni movie ambayo nilikutana na viewers nyingi sana, watu wanafuatilia kwa kutazama, lakini comment unaonyesha sehemu ya kwanza mpaka sasa na comment 10. Hichi kitu wewe kama wewe inakuwaje? Hawana watakuja kuambia eti viewers una boost.
Sasa comment 10 inategemea kwa sababu watu wanao upload hizi kazi wako wengi sana. Umeelewa? Wewe unaweka, lakini kuna watu wengine wanaochukua wanaweka pia. Umeelewa? Kikubwa ile kazi sisi tuliuza kwenye kampuni. Umeelewa? Hatukufikiria kuweka kwenye hizi online YouTube. Kwa hiyo kwangu mimi ilifanya vizuri sana sana sana. Na mpaka leo bado tunaendelea kula matunda yake.
Afu na mbaya zaidi unaonyesha kwenye zile 10 mtu akasazungumzie madhaifu ya movie anakuja kuzungumzia eti da, si nilipenda sana jinsi ulivyoongelea ile sijui script ya Zuchu sijui kafanya nini pale. Ile kitu wewe ulionaje? Kwa nini asitoe comment kule kwenye interview ya Zuchu kule mpaka aje atoe kwenye movie yako?
Kawaida, kwa sababu unajua wabongo wanapenda sana hata kama umefanya vizuri wataongea vibaya tu. Ndio wabongo tulivyoumbwa. Wapo ambao watazungumza ukweli, watakupongeza, lakini asilimia kubwa wabongo wengi sana tumeumbwa kwa kukosoa vibaya. Kwa hiyo mimi nishazoea, niko kwenye industry muda mrefu. Kwa hiyo nishazoea, najua sasa masuala ya kukosolewa haya na nini yapo. Sometimes unafanya kitu kizuri na unafanya kitu kikubwa, lakini bado watu wanakukosoa. Kwa hiyo kwangu mimi nishazoea.
Hapo hapo kwenye movie una post kwenye channel yako hapo ya ambao unaitegemea wewe kama wewe, vipi movie zako zinakwenda kukaguliwa BASATA?
Zipo ambazo zilikuwa zinaenda kukaguliwa BASATA.
Lakini
Asilimia kubwa. Hizi za online mimi sizipelekaji BASATA.
Kwa nini sasa upeleki? Angalia sije katokea kama jinsi ilivyotokea kwa Clam na Kicheche, walikuja kushikiliwa hapa kwa sababu ya tatizo kama na hiyo tu.
Tutapeleka tu.
Tutapeleka. Vipi unaweza kuongelea wenzako, vipi unaweza kuwashauria nini, kwa sababu wenyewe walichelewa mpaka kafika hatua serikali ikawafuata?
Wao waliitwa. Wao waliitwa kabisa wakakaidi wito. Kwa hiyo ndio kitu kikubwa ambacho kiliwakuta kina Clam. Waliitwa wakakaidi wito. Mimi sijaitwa, nikiitwa nitaenda mara moja.
Yaani naona subiria kwanza wito. Kwa nini usiripoti kabla hujaitwa?
Ndio tushazoea Tanzania na Afrika kwa ujumla.
Unasubiria kwanza wito.
Unasubiria kwanza uitwe.
Ukishaitwa ndio baadaye sasa unakuja kuripotia.
Ukishaitwa ndio unaenda unasolve mambo. Kabisa.
Hapo hapo watu wanalalamika sana, wanasema kuwa kwa nini kwenye kazi yako usimtishi Meja au hajakuwepo?
Hapana, mimi mke wangu actually familia yangu kwa ujumla sipendi wajihusisha na kazi zangu.
Inatokana na nini hili?
Hizi kazi zetu zina changamoto. Sisi ambao tupo muda mrefu ndio tunajua namna ya kukabiliana na hizi changamoto. Lakini kwa mtu ambaye ndo anakuja hajui, anapata kazi kubwa sana. Kwa hiyo hizi kazi ni bora usimame mwenyewe. Lakini pia kazi hizi zinaharibu familia. Zinaharibu familia. Umeona mambo yaliyotokea kwa Madebe pamoja na Chanuo mke wake. Unaelewa? Kama Madebe asingekuwa anamhusisha mke wake katika hizi kazi, zile changamoto usingezisikia.
Kwa hiyo naona hofu ukija kumhusisha mke wako itakuja kutokea changamoto kama ile ya Madebe.
Kwangu sio hofu. Kwangu sitaki familia yangu ifanye hizi kazi ninazozifanya.
Kwa maana unakuwa unapotosha jamii au?
Hapana. Sipendi tu kwa sababu wao nimewakuta wafanye hizi kazi. Kwa nini waingize kwenye hizi kazi? Wao nimewakuta wanafanya kazi zingine.
Wanakuambia mwanamke ataacha baba yake na mama yake anafuata mume wake, na akikuta mume wake pale ni kinyozi lazima naye awe kinyozi. Akipata mume wake Muislamu lazima naye awe Muislamu. Akiwa ni Mkristo lazima afuate kuwa Mkristo. Sasa kwa nini asimfuate mume wake? Unakataa.
Napenda kuendeleza kile kitu ambacho nimemkuta nacho mtu. Kwa mfano mtoto wangu labda anapenda sana kucheza mpira. Kwa mimi napenda nimuendeleze kwenye kucheza mpira. Sio kwa sababu mimi naigiza alafu mtoto wangu anapenda kucheza mpira basi mimi nimlazimishe mtoto wangu acheze mpira. Nitakuwa kama namuonea hivyo au simtendei haki. Kwa hiyo mke wangu mimi nimemkuta ni mfanyabiashara. Kwa hiyo mimi natakiwa nimuendeleze katika biashara zake ili aweze kufika mbali.
Kwa hiyo shemeji kule yeye anafanya biashara, masuala ya igizo yeye hahusiani kabisa.
Na hataki kabisa.
Au unakimbia ile ukija akija kuonekana itakuja kutokea Madebe kaka, itakuja kutokea Madebe.
Kama ningemkuta anafanya hicho kitu basi ningemwacha aendelee nacho. Lakini sijamkuta akifanya hicho kitu.
Mpaka sasa unapokuwa mtaani afu unasikia kauli zile ambazo wanatoa mwanzoni, zile ambazo kwa kutoa mwanzoni zile wanakutupia, mpaka sasa wakikutupia unakuwa unajisikiaje?
Mimi nishazoea, yaani hakuna tusi ambalo mtu anaweza akatukana likaniuma, hayupo, kwa sababu ukipitia hata katika akaunti yangu ya Instagram matusi ni mengi sana.
Ushazoea tu.
Maneno ya kashfa mengine unaweza ukafumba macho.
Kwa sababu hapa katikati pale muda masaa 6 nilipita kwenye chaneli yako, kuna video ambayo umepost tu ndani ya masaa 16 hivi kama sijakosea. Utaisha mtu anakuambia eti hamna, anataka utembelee kwenye mgongo wa Konde Boy. Kitu kama na kile.
Mimi nataka kutembelea kwenye mgongo wa Konde Boy, amna,
Comment yake alitoa pale akasema comment kama na hii hapo ukiiona wewe inakuwa ikuumiza au ikusumbui kabisa.
hainiumizi mimi hizi changamoto. Sidhani katika hizi kazi kama kuna changamoto ya shabiki ama wadau itakuja iniumize, haipo, kwa sababu nimeshaishi nazo hizi changamoto, nazifahamu, najua namna ya kuzikabili. Kwa hiyo hakuna changamoto itakayokuja initese mimi nafsi, haipo.
Mpaka sasa tunakuona ushakuwa baba wa familia. Watoto wangapi vile?
Watatu.
Watatu. Wote bado wanafunzi au?
Wote wanafunzi.
Wote wanafunzi sasa wanasoma vizuri. Neno gani mbona unaweza kushauri wasanii wenzako ambao wanataka kupiga hatua lakini wanavunjika moyo kwa matusi na comment za watu tofauti, kitu kama na hicho?
Mimi niwaambie tu kitu kimoja, wasanii, lakini pia hata wengine ukuta sio wasanii, wengine ukuta ni mfanyabiashara, mwingine ukuta ni mfanyakazi. Hakuna kazi yoyote utakayoifanya ikose changamoto, na Mungu ili akupitisha katika mafanikio ni lazima upitie changamoto, umeelewa? Dhahabu mpaka inafikia hatua kuwa dhahabu yenye thamani inapita katika moto mkali sana, ndio inapatikana kuwa dhahabu. Kwa hiyo ukichukulia huo mfano unapaswa kujua, ili mimi niwe msanii mkubwa natakiwa niwe mfano wa dhahabu, nipite katika moto mkali sana. Ule moto ndio sehemu ambazo ni za changamoto. Ukishazipokea uanze kupambana nazo, kukabiliana nazo, namna ya kuzimaliza zile changamoto. Umeelewa? Ukifanya hivyo utafanikiwa. Kwa mfano, mimi ni msanii, watu wanatukana matusi, mimi sitaki kujibizana nao. Mimi natakiwa nifanye kazi kwa bidii ili wale wanaotukana waanze kusifia. Si umeelewa?
Nakuelewa.
Kwa wake kina Harmonize wametukana wangapi? Wakina Diamond, wakina Rayvanny wanatukanwa kila siku na wametukanwa sana. Lakini leo watu wamekaa na wasifia, wanachukua tuzo fulani Marekani, wanarudi, wanaweka rekodi kubwa sana katika hizo digital platform mbalimbali. Ni kwa sababu walizipokea changamoto wakakabiliana nazo. Kwa hiyo mimi niwaambie wadau, niwaambie wafanyabiashara pia wawe na moyo wa kuzipokea changamoto na kuzikabili.
Asante. Hapo hapo labda unaweza kuwasaidia kwa sababu hii hapa ni TV ya nyumbani Kigoma. Labda kuna wengine ambao hawajafahamu jinsi gani ya kupata movie zako kutoka tofauti na TV ya Azam, ya Star Time. Sehemu gani ambayo unaweza kupata movie zako ili waweze kufuatilia na kwa urahisi zaidi?
Channel yangu ya kwanza ilifutwa na YouTube. Nimefungua YouTube channel nyingine inaitwa Pimbi Comedy. Na hatujaanza kuweka kazi humo, lakini mwezi ujao tunaanza kufanya kazi rasmi. Kwa hiyo niwakaribishe huko, watakuwa wanapata filamu zangu, tamthilia zangu huko. Lakini kwa wale ambao hawatakuwa na fursa ya kutazama kazi zangu YouTube, niko DSTV kwenye tamthilia ya Huba, lakini pia nipo Star Times katika TV ya Mambo TV. Nina tamthilia yangu mwenyewe nimezalisha mwenyewe inaitwa Zero Brain, ipo huko. Lakini pia kuna tamthilia nyingine inaitwa Kizungumkuti, ipo huko inaruka. Kwa hiyo niwakaribishe kote huko, ni sehemu ambako wanaweza kupata fursa ya kumtazama Mr. Pimbi vizuri.
Asante sana. Na mpenzi mtazamaji wa Star TV, tulikuwa na Mr. Pimbi tukapiga mastori mengi sana, nifahamu mengi zaidi na ushauri mkubwa ambao alikupatia wewe kama mwigizaji, mfanyabiashara, hata ambao uko nyumbani unafanya shughuli yoyote tu, inatakiwa uvumilie, usisikilize maneno ya watu, kwa maana watu wanavunja mtu moyo kuliko kupiga hatua wanakurudisha nyuma. Kwa hiyo nataka pambane. Ulikuwa nami Jack Oji, kijana mahiri Tanzania, nikutakie.